Mambo ya kanisa ndio inafanya tuwachane.
Eh, ni kanisa.
Uko na hakika?
Kabisa.
Si ati umeona mtu mwingine.
Umemuona?
Unajua ukiamua kufanya kitu lazima ukuwe na sababu ya kufanya hivyo. Sasa mi naona ni kama wewe umeona watu wengine wana drive magari, sasa umeniita hapa unirudishie pete. Unajua
Swali ni wewe umewaona? Huko unaniambia tu umeona watu wa magari. Wewe umewaona? Umeniona na mtu?
si mimi najua, si juzi niliona message kwa simu yako.
Oh, kumbe unaenda kwa simu yangu wakati umeniambia ati nisaidie simu yako nipigie mtu. Kumbe unaenda kwa simu yangu.
Eh. Unajua watu wakisha kuwa wawili ni kitu kimoja, so lazima kila kitu ikuwe open. Hakuna mambo ya kuficha vitu. Juzi niliona mtu alikutumia pesa kwa simu 10,000.
At least huyu ananitumia. Wewe kuna kitu gani umenitumia? Kwa simu hiyo uliona message yako ya pesa?
Sasa kama mtu amekuwekea biashara, sasa bado unataka kufatana fatana na mtu ya nini?
Ah, sawa, sitaki mambo yako.
Kwa nini?
Hivyo tu.
So tuwachane na mambo mingi.
Mm.
Najua mimi unanikasirikia kwa sababu ya mambo ya kanisa. Kanisa haina makosa kwangu hata kidogo. Tena kanisa, yule mtu mwenye anajaribu kunizuia kwenda kanisa, huyo tunaweza kosana na yeye. Sasa mimi naenda kanisa, unakasirika. Je, kuna mtu ako nje na boyfriend analewa, eh? Ako na mwanaume analewa 24/7 analala kwa mtaro. Wewe una prefer mtu mwenye analewa lewa hivyo?
Umesikia nikikwambia nataka mtu analewa?
Mbona hutaki mtu wa church?
Si kwenda kila saa church. Sasa we ni church ni kama ndio uko huko. Hautafuti kazi, kila saa ni church, kila saa ni church na hii masuti zanyu zenyu zenye mnavanga kila saa. Watu SDA mnasumbua sana. Kila saa ni suti, suti, suti. Si utafuta hata kazi ufanye.
Sasa hii suti kwani wanapewa bure? Sinanunua.
Sasa ulinunua nini ama labda ulinunua church?
Mimi ninunuliwe church.
Mimi naenda shinda nikinunuliwa manguo church.
Mimi ninunuliwe, si bora ni nguo unavaa, kwani kuna yenye imeandikwa church? Wapi pale kumeandikwa church kwa hii nguo?
Lakini siri hata hiyo indication inaonyesha ni church mlibaiwa.
Yaani hata mtu akivaa suti ni mtu wa church.
Eh, kwa mtu wa SDA. Juu nyinyi ndio mmezoea na masuti. Tunawaona nazo kila mtu unavaa, kila saa unavaa.
Si ndio?
Na kupigia simu uko church.
Inasemekana ya kwamba you must be, lazima ukuwe mtu msafi. Eh, cleanness is next to godness. Sasa nikivaa matambarare naenda nao church, hiyo ndio nini sasa? Na ya hiyo ndio inafanya unanirudishia pete.
Mm.
Sasa mi siwezi kubali tuachane. Labda ungesema mambo ingine tu, kwa sababu kuachana hiyo siwezi, sababu nimespend pesa mingi kwako. Eh. Nimepeleka vitu mingi huko kwenu, hata wazazi wako.
Ati kwetu. Hey, ukapeleka kwetu wewe. Hey, labda ulipea mtu wa kwetu ndiye alienda na mimi sijaenda na vitu za kwenu.
We huku kuwa, unajua kabla nikupate wazazi wako waliniwekea mambo mingi, hata waliniandikia marisiti zote zenye watu ulikuwa unaenda hospitali, zote mabills nikalipa. Hata nilifanya michango tu kwa hiyo kanisa yenye unakataa, nikalipa. Sasa wewe unataka nitarecover aje pesa zangu?
Eh, sasa kama ulipeana wazazi wangu pesa, sauri yako.
Si lazima niwape, si ni wazazi wako.
Kwani hao ndio wananichuzia maisha?
Nani alikuzaa?
Mimi naolewa mahali popote penye nataka na nitaenda mahali popote penye nataka.
Ni sawa.
Sasa kama ulipea wazazi pesa, enda wachukue wazazi wangu ukae nao.
Ni sawa, ni sawa. Si pete umenipea.
Mm.
Tutaandamana na wewe mpaka kwenu, uambie wazazi wako
Siendi na wewe mahali. Haswa ukiwa hivi.
wanirudishie.
Mimi sipendi watu wa suti.
Wewe mbona ulinipenda mara ya kwanza?
Sikuwa nimefunguka akili.
Yaani akili yako ilikuwa imefungwa.
Eh, lakini saa hii nataka mtu anavaa at least decent hivi, jeans hivi, t-shirt.
Sasa nini Sasa suti si decent.
Ah, we masuti hizi sitaki.